Katika kutatua changamoto ya wahitimu wengi kutokuwa na vigezo vya kuajirika moja kwa moja na kupunguza gharama za kuelimisha wahitimu kuhusu kazi wanazotakiwa kuzifanya punde wanapoajiriwa, Chuo cha Biashara Tanzania CBE kimeanza mchakato wa kuanzisha masomo yanayowezesha wanafunzi kuwa na vigezo vya kuajiriwa moja kwa moja kwa kushirikiana na Serikali Mtandao EGA. Akieleza kuhusiana na kuanzishwa kwa kozi hizo mpya, Makamu Mkuu wa chuo hicho Profesa Edda Lwoga amevitaka vyuo vingine kutumia mfumo huo wa masomo ili kuwasaidia waajiriwa wengi kuajirika na kupunguza tatizo la ajira.
Asante, naitwa Profesa Edda Tandi Lwoga, ni kaimu mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE, ambako makao makuu yako Dar es Salaam, lakini tuko pia Dodoma, Mwanza na Mbeya. Na leo tumekutana hapa na wadau mbalimbali kutoka taasisi za umma na za private. Tumekuja hapa tunakutana nao kuwashirikisha mtaala ambao tumekuwa tunautengeneza, mtaala wa Digital and Technology Solutions, yaani ni mtaala ambao unaangalia mapinduzi ya kidijitali. Lakini huu ni mtaala wa tofauti kwa sababu pia tumeongezea item ya uwanagenzi au kwa Kiingereza inaitwa apprenticeship, ambayo itakuwa ni bachelor degree program au degree ya kwanza, ambako mwanafunzi akija kwa ile miaka 3 atakayokuwa anasoma, tutategemea kwanza atakuja atakuwa anaweza kutengeneza technology na digital solutions kwa ajili ya kusaidia jamii, kuweka maendeleo kwenye business sector, lakini kwenye sekta tofauti tofauti. Na mwanafunzi akija hapa kwa ile miaka 3, tutategemea kwamba nusu ya ule muda atakaa chuoni, yani mwaka moja nusu atakaa chuoni, mwaka mmoja na nusu atakaa kwa mwajiri. Na kwa sasa hivi ningependa sana kuwashukuru eGovernment Authority, mamlaka ya serikali mtandao, ambao tulisign nao MOU mwaka jana na ndio tumekuwa tunashirikiana nao katika kutengeneza huu mtaala. Kwa hiyo mtaala tulianza tangu mwaka jana, tukafanya upembuzi yakinifu, yani feasibility study, kuangalia zile gap zilizoko kule sokoni, kwamba mwanafunzi tukitaka kumzalisha awe na ujuzi wa aina gani. Kwa hiyo baada ya kufanya ile tafiti, tukaja tukakaa mezani tukatengeneza sasa guideline jinsi ya kuendesha huu mtaala, kwa sababu mtaala mwanafunzi atakuwa anakaa kwa mwajiri lakini pia anakaa chuoni. Baada ya kutengeneza ile mwongozo ndio tumetengeneza sasa mtaala, na leo sasa tumekutana na wadau mbalimbali kuweza kuwashirikisha waangalie, je, ule mtaala unafaa kwa mwanafunzi? Je, mwanafunzi akienda akajifunza mtaala, akitoka pale anaweza kuajirika kwenye soko la ajira au anaweza pia akajiajiri na kuajiri wengine. Kwa hiyo ndio maana kubwa sana leo tumekutana nao hapa Dodoma kuweza kuwashirikisha wadau mbalimbali kuhusiana na huu mtaala ambao unaitwa Technology and Digital Solutions with Apprenticeship. Kwa hiyo tunategemea huu mtaala tukishamaliza tutaupeleka kwa regulator ambaye ni NACTVET. Ukishapitishwa kwa tunategemea tutakuja kuanza hii bachelor degree ambayo itakuwa ni mtaala wetu wa kwanza kwa kutoa kwa hii model ya apprenticeship au wanagenzi.
Natamani sana kujua, umeniambia kwamba huu mtaala atakuwa anayesoma atakuwa anasoma kwa mwajiri na anakuwa anafanya kwa mwajiri na anakuja na chuoni. Hapo umenichanganya kidogo. Pengine walengwa hasa wa haya masomo ni watu gani? Wale ambao wanatoka chuoni au yule ambaye yule ambaye anatoka shule moja kwa moja au ni yule ambaye tayari ana ajira anakuja kuongeza ujuzi?
Okay, huu mtaala wetu kwanza ni shahada ya awali au bachelor degree. Kwa hiyo ambaye anatakiwa kujiunga na huu mtaala, hii kozi yetu mpya, atakuwa ni yule mwanafunzi ambaye amemaliza form 6 au ambaye amemaliza diploma katika vyuo vinavyotambulika na NACTVET au TCU. Na tunavyosema kwamba mwanafunzi akija labda ile mwaka wa kwanza, kwa hiyo ina maana semester moja anakaa chuoni, semester moja anakaa kwa mwajiri, ambako kwa sasa hivi tumesign ile MOU na eGovernment Authority, kwa ina maana ile nusu ya muda ataenda kukaa eGovernment Authority ili aweze kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo itakuwa akienda tena mwaka wa pili hivyo hivyo, anakuja nusu mwaka anakaa chuoni, nusu mwaka anaenda kwa mwajiri. Na mwaka wa tatu hivyo hivyo, nusu mwaka anakaa hapa na nusu mwaka anakaa kwa mwajiri. Na akienda kwa mwajiri kule, yani sisi tunaweza kumfanyia assessment walimu wetu hapa, lakini pia na kule mwajiri, yani na maana watumishi kule wa EGA watakuwa pia wanaweza kumwassess huyo mwanafunzi. Kwa hiyo tunaamini by the time mwanafunzi anamaliza baada ya miaka 3, atakuwa tayari amepikwa vizuri na atakuwa ni kama ni system developer mzuri, system engineer mzuri sana, software engineer mzuri sana. Kwa hiyo ndo model. Kwa hiyo mtu yote ambaye amejiajiri, ameajiriwa, mradi ana vigezo kwamba amemaliza form 6 au ana diploma, Lakini kuwa na vile vigezo vinavyohitajika ataweza kuja kuingia kwenye hii kozi mpya.
Na pengine sasa tunajua kwa kiasi kikubwa the world is going digital, wanasema kwamba dunia inaenda kidigitali zaidi. Pengine sasa kwenye biashara hii itasaidia vipi hasa kwenye sekta ya biashara pamoja na kuhakikisha biashara hapa nchini ina
Oh. Nashukuru sana. Hii programu yetu kama tulivyoita inaitwa Digital and Technology Solutions with Apprenticeship. Kwa hiyo ina maana tunaenda kumtengeneza mwanafunzi ambaye atakuwa analeta suluhisho la kitehama kwenye sekta zinazohusika. Ambapo tukiangalia kwenye sekta ya biashara, ambayo tutamtengeneza mwanafunzi ambaye anakuja kutengeneza kama ni technology apps au ni software ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuweza kuendeleza biashara au kwenye swala la viwanda au kwenye swala la uwekezaji. Kwa hiyo tutakuwa tunawapeleka wanafunzi wanaangalia yale matatizo, changamoto zilizopo kwenye biashara, kwenye uwekezaji, kwenye viwanda, na wataweza kutengeneza technology apps kama ni mobile au ni za aina tofauti, lakini za kiteknolojia ili kuweza kuresolve yale matatizo. Na tunajua kwenye biashara kuna changamoto nyingi sana ambazo wafanyabiashara wanakutana nazo. Au wafanyabiashara wangependa pia kuwepo na mifumo ambayo ingeweza kuwasaidia kufanya business operations zao vizuri, au kwenye maeneo ya masoko, au kwenye maeneo ya uwekezaji. Labda mtu anataka kuja kuwekeza Tanzania, ajue maeneo gani aweze kuwekeza. Lakini tukitumia TEHAMA itaweza kumuelekeza kwamba hapa ndo kuna fursa hii, hapa unaweza kuna fursa labda hii ya madini ukawekeza huko. Kwa hiyo wanafunzi wetu watajielekeza sana huko. Kwa hiyo tunategemea baada ya miaka 3 tutakuwa tumetengeneza graduates ambao wanaweza kwenda kuajiriwa kwenye sekta ya biashara au viwanda, wakaweza kwenda kutoa suluhisho ya changamoto kule zilizoko, lakini kwa kutumia TEHAMA. Na pia nimefurahi ulivyosema kwamba sasa hivi tuko kwenye mapinduzi ya kiteknolojia, na kwa sasa hivi tuko kwenye mapinduzi ya 4 ya kiteknolojia. Labda tu nikukumbusha dunia tulivyoanza kabla ya vita ya kuu ya kwanza ya dunia, tulikuwa tuko kwenye steam technology, yani tulikuwa tunatumia mvuke kuendesha treni na nini. Tukaja tukaingia kwenye mambo ya umeme, yakaja mapinduzi yale ya viwanda, tukaja sasa mapinduzi ya internet miaka ya 90, tukaanza kuona hii World Wide Web. Sasa hivi tuko kwenye mapinduzi ya intelligent system, yani intelijensia za kidijitali. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tunaambiwa kwamba hii TEHAMA imekuwa nayo ina akili kama ilivyo binadamu. Ndio maana tunaona tuna robots, tunaona mambo ya artificial intelligence. Kwa hiyo tunamlenga, na sisi tuna mwanafunzi wetu tunamlenga kwenye hayo mapinduzi ya kiteknolojia. Aweze kutumia hizi teknolojia ili kuweza kuleta suluhisho ambalo litasaidia Tanzania iweze kuendelea katika mapinduzi ya viwanda. Asante.
Profesa Lwoga, sasa tutegemee lini tutaanza kuona huu mtaala unaingia, wanafunzi wataanza kufundishwa mwaka ujao wa masomo pengine au?
Sisi tulivyojielekeza, leo tunafanya hii stakeholder workshop tunaita, au tunawashirikisha wadau, mkutano na wadau. Kwa hiyo baada ya hapa, baada ya wiki 2 tutakuwa tumeshaupeleka kwa regulator and activate. Kwa hiyo inategemea na taratibu tutakavyokuwa tumemaliza kule na regulator. Tukishamaliza tu mtaala utaweza kuanza. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hivyo sasa ile nyingine baada ya mtaala kuanza ndo wale wanaohitaji kujiunga wataanza sasa kuomba, au pengine sifa za kujiunga sasa ni zipi? So,
Okay, asante sana.
tunajua na wataelimika, yes.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwa mitaala yetu sisi ilivyo kuingia kama vigezo vyetu. Kwa sababu tuna bachelor ya ICT ambayo sio not with apprenticeship, lakini wanafunzi wanajifunza kwa vitendo, alafu wanajifunza darasani alafu wanaenda field. Kwa hiyo kwenye ule mtaala wanafunzi wanaingia kama ni diploma awe na GPA ya 3, anaingia kama ni bachelor awe na principal moja na subsidiary, lakini awe pia amefaulu kwenye maeneo ya mathematics au physics. Kwa hiyo tutaendelea na vigezo kama hivyo, kwa sababu lazima mwanafunzi awe vizuri kwenye maeneo ya hesabu. Asante sana. Kwanza nilikuwa naomba kutoa wito kwa kampuni mbalimbali za serikali na za binafsi kwamba sisi bado ndo tumeanza na mtaala wa Digital and Technology Solutions, lakini tunatengeneza pia mitaala mingine ambayo bado tunaifanyia kazi sasa hivi. Kwa hiyo tunakaribisha kampuni yoyote ambayo iko tayari kufanya kazi na sisi kwa ajili ya kutengeneza mtaala pamoja, lakini kuja kufanya nao, kufundisha nao pamoja au wanafunzi, tunawakaribisha. Karibuni sana CBE.
Tuje tufanye kazi pamoja ya kulijenga taifa lijalo. Lakini pia wito wangu kwa vyuo vingine, taasisi nyingine za elimu ya juu na elimu ya kati na elimu ya juu, sasa hivi tunahamasisha sana tutoe wanafunzi ambao tayari wanaweza kujiajiri na kuajirika. Na hii dhana ya kutumia apprenticeship program au wanagenzi, ambako mwanafunzi nusu ya muda wake anakaa chuoni na nusu ya muda anakaa kwa mwajiri, inasaidia sana mwanafunzi akitoka pale, yule mhitimu anakuwa yuko tayari kwa soko la ajira, kwa sababu tayari ameshakaa na mwajiri kwa muda ya nusu muda ule ambao ametumia chuo. Kwa hiyo nahamasisha na taasisi nyingine za elimu ya juu na ya kati ziweze kuchukua hii model katika ku improve curriculum zao ili tuweze kutoa wanafunzi ambao tayari wanakuwa wako tayari kuajirika. Kama wengine wote tunavyotambua kwamba mwanafunzi akishatoka kwenda kuajiriwa, mwajiri anatumia rasilimali nyingi kuweza kumfanyia tena mafunzo ili yule mwanafunzi, ule mhitimu aweze kuwa tayari na kuweza kufanya kazi. Sasa kwa kutumia hizi apprenticeship program au wanagenzi, tunakuwa tumemsaidia mwajiri, hatumii tena rasilimali fedha na watu kwenda kuanza kumfundisha huyu graduate ili aweze akawe tayari kufanya kazi. Kwa hiyo nahamasisha na natoa wito wangu kwa taasisi nyingine za elimu ziweze kutumia hii model kuweza kuanzisha mitaala ambayo itatusaidia sasa kuweza kutatua ile changamoto ya tatizo la ajira kama ambavyo wote tunalijua hapa nchini.
Ndio. Lazima wote waende EGA, hiyo ni kama partnership.
Okay, sisi tumeanza kushirikiana na EGA kwa sababu EGA walikuwepo tayari, tukasaini nao MOU, lakini pia tunakaribisha makampuni yoyote ambayo yanahusiana na mambo ya digital solutions, technology, tunawakaribisha, iwe taasisi ya serikali au ya binafsi, tunawakaribisha tuje tushirikiane tu ili tuweze kufundisha huu mtaala. Bado tunakaribisha wadau wengine, lakini pia sio tu kwenye technology and digital solutions, lakini kwenye sekta tofauti tofauti za biashara. Sisi tunafundisha masomo ya business administration, masomo ya benki, kwa tunakaribisha mabenki, tunafundisha masomo ya logistics and transport kwa wale wanaohusika na mambo ya logistics, tunawakaribisha mambo ya procurement, tunafundisha mambo ya marketing, kwa tunakaribisha taasisi zote ambazo ziko tayari kushirikiana na sisi. Lakini pia tunafundisha masomo ya vipimo kwa watu wanaohusika na mambo ya vipimo and standardization, tunawakaribisha sana ili tuweze kushirikiana katika kuwalea wanafunzi wetu, lakini ili pia kuhakikisha kwamba tunachangia katika kutatua zile changamoto za ajira Tanzania.